Habari zenu washonaji, karibuni tena kwa somo letu la leo ambalo ni mwendelezo wa somo lililopita. Leo tutashona kola ya shawl kama inavyoonekana hapa kwenye video. Karibuni sana.
Hapa kama unavyoona kipande changu ndo hiki nilimekikandamizia hapa kwenye kitambaa, nimeshakata tayari na nimeacha nafasi huku kwa ajili ya kushonea, na nafasi ile ya pembeni kama hivyo. Na kwa kipande changu cha mbele nimekata vipande viwili kwa sababu hii nguo mimi ninayoenda kuishona inakuwa ni ile ya mpishano, ya kupishana, ni gauni ya kupishana, itakuwa na mikanda ile ya kufunga. Kwa kipande cha mbele nimekata vipisi viwili kama hivi, lakini pia nimekata na facing zake kama hivi mnavyoona mbili. Na facing kwa kawaida huwa tunakata kitambaa kile kile kinachoendana na kitambaa chako unachoshona nguo. Hapo usije ukageuzia na laini, kwa sababu hii kola baadaye tukija kuishona, ukija kuikunjua hivi, kitambaa kile cha ndani ndo kinacholalia kwenye kola pale. Kwa hiyo inatakiwa kionekane kitambaa kile kile ambacho unashonea nguo yako. Sasa kama una kitambaa kikubwa, basi utakata facing sawa sawa na vipande vyako vya mbele. Lakini kwa mimi hapa kitambaa changu nilikuwa najaribu kukibania kidogo, kwa hiyo nimekata kama hivi unavyoona. Upande huu ambao kola inapita nimeweka kitambaa sawa sawa na kile cha nje, alafu huku pembeni nimeweka lining. Kwa hiyo kwenye ushonaji sasa, unachotakiwa kufanya, unachukua kipande chako, kwa kipande cha mbele sasa, unachukua kipande chako kama hivi. Lazima uwe umeshaweka alama ndani wapi na nje wapi. Kwa mimi huku ndio ndani, huku ndio nje, na facing yangu ni hii. Na wakati huo huo facing yangu, huu upande ambao inapita kola, unatakiwa uikazie na either canvas ama stiff. Kwa mimi hapa nimekazia na canvas kwa sababu yenyewe naona mimi ndo ambayo huwa naipenda kufanya nayo kazi, kwa sababu huwa naona inakaa vizuri bila tabu. Kwa hiyo upande huu ambao kola inapita unaweka canvas. Alafu sasa unageuza, unachukua kipande chako kile cha mbele kingine unakiweka sambamba na facing. Sawa. Lakini wakati huo huo upande ule wa nje na upande wa nje wa facing viwe vinatizamana kama hivi. Manake huku ndo nje, alafu huku ndo ndani kwa nguo na huku ndani kwa facing, namna hiyo. Ukishaibebeshea namna hiyo, unatakiwa upitishe sasa uzi namna hii. Ngoja nionyeshe kwa huku. Unapitisha uzi hivi sentimita 1. Unapiga hapo uzi, alafu unageuza, unanyosha vizuri, unatia na datisi zako, then tutarudi kuelekezana nini kinachoendelea. Na kwa upande wa kipande cha nyuma chenyewe tunakikata kwenye mkunjo, na ukumbuke kipande hiki cha nyuma chenyewe huwa hatuweki ile hatuachi ile nafasi hapa ile ya kutumbukia pale nyuma kwenye mgongo. Hii tukija kuvuta datsi chenyewe kitasogea hivi. Na hiki nacho kama kawaida nimeacha nafasi ya kushonea pembeni huko kama hivyo, na kipande cha nyuma chenyewe tunakikata kimoja na lining yake, kama hivi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwenye kipande cha nyuma chenyewe usikibebeshee. Hiki kina namna yake ya kuunganisha. Wewe unachotakiwa kufanya, weka alama zako za darts kwenye kipande hiki cha nje, alafu zishone, na weka alama kwenye za darts kwenye lining yako na zishone tofauti, usikiunganishe. Wewe weka alama za darts, shona, na huku weka alama za darts, shona. Alafu tutarudi kuelekezana nini kinachoendelea. Baada ya kuunganisha sasa, baada ya kupitisha uzi hapa, baada ya Maliza kushona, nimekatakata. Unajua ili ukigeuza mapindo yako yakae vizuri, kwa hiyo unatakiwa ukatekate. Umeona nimekatakata hivi, alafu nimegeuza vizuri kama hivyo, nimenyoosha, naona imekaa vizuri. Nimeshaweka na darts zangu tayari kama hivyo, vipande vyangu vyote viwili. Sasa mimi nilisema hii gauni naenda kuishona ile gauni ya kufunga. Kwa hiyo nimeweka mikanda yangu tayari, lakini sisi somo letu leo tunadili na kola, hivi vingine achaneni navyo. Kwa hiyo baada ya hapa, kinachofuata unaenda kuunganisha sasa kola. Utaitanua kola yako namna hii, utatafuta pale katikati kwenye mshono hapa katikati hapa utapalinganisha hivi, sawa. Utapalinganisha kama hivi, alafu utapini. Ukishapini tayari, unaenda sasa kwenye mashine utapima, amini utashona, utapitisha uzi hivi sentimita 1. Tunakumbuka tuliacha nafasi, kwa utashona hapa sentimita 1 mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza hapo, tarudi niwaelekeze kinachoendelea. Kwa vipande vya nyuma vyenyewe nimetia tu darts. Nimetia darts vipande vikiwa separate, usiunganishe. Na hii lining nayo pia nimetia darts. Kwa hiyo ngoja tukashone hii kola, alafu tutarudi kuelekezana. Nimeshaunganisha sasa shingo, I mean kola. Nimeshaunganisha kama hivi, alafu nikakatakata hivi ili tukigeuza ikae vizuri. Ukigeuza inaonekana kama hivi. Sasa kinachofuata hapa, tunachukua kipande chetu cha nyuma. Kipande chetu cha nyuma hiki hapa kwenye shingo hapa, unatafuta katikati, unaweka alama. Unaweka alama kama hivyo, sawa. Halafu unakuja pale ulipoweka alama pale, unakwenda kuiunganishia hapa kwenye shingo, amini kwenye kola hapa tulipounganisha hapa, katikati kwa katikati hivyo, alafu unapini, sawa. Na wakati huo huku ni ndani, zingatia, huku ni ndani. Hiki kipande cha nyuma huku ndo ndani, na hivi vipande vya mbele huku ndo ndani. Kwa hiyo unaunganishia hivi. Kwa hiyo utapini kote mpaka huku kwenye bega, sawa. Utapini kote mpaka kwenye bega huku, na huku napo utapini.
Mpaka kwenye bega huku. Manake tunaenda kushona sasa kuanzia kwenye bega tunapita mpaka kwenye shingo mpaka kwenye bega tunamalizia. Ngoja tufanye hilo zoezi alafu tutarudi tuone tunaendeleaje. Ile shingo yetu nimepita kuanzia bega moja, nimepita na shingo alafu nikamalizia na bega lingine. Kwa hiyo huu ndo muonekano. Kwa hapa sasa tumebaki na kipande cha nyuma, amini lining ya kipande cha nyuma. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa ni kufunika huu mshono, na kipande cha nyuma ndo kinachosaidia kufunika. Sawa. Kwa hiyo huku ni nje, huku ni ndani, na hapa ni ndani. Kwa hiyo wakati wa kushona vinatakiwa ndani na ndani vitizamane. Sawa. Kwa hiyo utaiweka hivi, alafu utaigeuza hivi, utalinganisha pale katikati kwenye shingo, yani kwenye mkato wa shingo katikati pale unatakiwa ulinganishe na mkato wa shingo ya kitambaa ya kola yetu hii ambayo tumeshaifunga. Kwa hiyo unaunganisha hapo katikati kwa katikati. Step ni ile ile kama tulivyokuwa tunashona kipande cha nyuma. Unapini hapo, unapini kote mpaka mwisho. Kwa kama nilivyosema, step ni ile ile kama ulivyokuwa unaunganisha kipande cha nyuma. Kwa unachotakiwa unashona kutoka bega, unapita na shingo, unamalizia na bega lingine. Kwa ngoja tukashone, alafu tukirudi tutaona muonekano wa mwisho unakuwaje. Baada ya kuwa nimesha unganisha lining yangu, nimeweka na vipimo vyangu vya kifua na tumbo, nimeunganisha pembeni. Basi huu ndio muonekano wa mwisho, na kola yetu ya shawl ndo kama hii inavyoonekana hapa. Sijanyoosha bado sababu hii nguo bado naendelea kuishona. Hii mimi ni gauni, itakuwa na kipande cha solo huku chini, kwa hiyo bado naendelea nayo. Nitaka niwaonyeshe tu jinsi kola inavyokaa. Kwa natumai somo langu la leo mmelipenda na wenye kujifunza mmejifunza. Niwashukuru tu kwa kutizama video yangu.